Yeah, man. So nataka kukumbusha kwamba kijana ni sasa, kwa chochote ambacho una dream kuja kukifanya baada ya miaka kadhaa inaanzia hivi sasa.
Mhm. Mhm.
Yote ambaye unamwona sasa hivi yuko chuo kikuu alianza kudream kwamba nitafika chuo nitasoma kitu fulani, akaanza kupambania malengo yake kwa kuchagua right courses, right combinations ambazo zimemruhusu kuja kusomea kitu ambacho anakisomea chuo hivi sasa.
Mhm.
Huo ni mfano tu, lakini vingi kwenye talents, kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye kila kitu huwa kinaandaliwa. Especially ukiwa kijana, unaanza kuandaa mazingira yako ya kesho pamoja na watu ambao wanakutegemea hiyo kesho. Mazingira yanaanza kuandaliwa hivi sasa. So nakukumbusha kwamba kijana ni sasa. Sasa na leo nataka tuzungumze kuhusiana na a very interesting topic kuhusiana na kujitegemea.
Mhm. Yes. Kujitegemea, ehe.
Sawa eh?
Mhm.
Do you think vijana, wewe kijana ambaye unatizama hivi sasa, kujitegemea unaandaliwa, unajifunza,
Mhm. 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 Mhm.
unafundishwa na wazazi au inatokea vipi?
Mhm.
Yani unaandaliwa na wazazi kwamba nakuandaa mwanangu ili uweze kujitegemea baadaye, au tunajifunzaga wenyewe kutokana na experience ya maisha?
Mhm.
What do you think kwa upande wako? Share na sisi kupitia social media zetu kwenye uwanja comment pale, na sisi humu ndani pia tunazungumza vizuri sana kwa hizi dakika 15 za nguvu tukiwa na vijana kutoka CBE.
Mhm. Mhm.
What do you think? Kujitegemea, unajiandaa, unaandaliwa, unajifunza, unafundishwa. Kwanza tuanzie nini maana ya kujitegemea?
Binafsi
Tuanzie.
Mhm.
kwangu mimi binafsi navyoelewa maana ya kujitegemea ni kwamba kujitegemea ni ile hali ya mtu kuweza kujimudu kimaisha.
Yeah.
Yeah, very simple.
Bila kumtegemea yoyote.
Yani hiyo ndio kujitegemea.
Hasa kwenye nini? Kwenye perspective gani?
Sasa ni kwenye nyanja zote, inaweza kama ulivyosema kwenye mahusiano, kwenye maisha, kwenye mienendo yako, yani the way unavyoishi kwa ujumla.
Yeah.
Ile kama wewe unaweza kujimudu wewe bila mtu yeyote au support unaipata kidogo, lakini wewe unasimama kama wewe. That is kujitegemea.
Wewe unaweza kujitegemea, wewe unajitegemea? Kwenye engo gani unajitegemea na kwenye engo gani hujitegemei?
Kwangu mimi hapa najitegemea kwa asilimia chache kwa hivi sasa.
Okay. The rest unamtegemea nani?
Ila wazazi wangu.
Ah, okay. At least
Bado yani ungeingia kwenye mfumo mdogo wangu.
subiria hapo, unamtegemea nani sasa?
Ah, binafsi jamani, kwenye kujitegemea kwenye swala la hela, kuna raha ukiwa na kahela kako. Mkikuwa mtanielewa ndugu zangu.
Kwa kweli iko hivyo.
Sana, sana.
Kuna raha sana yani ya kuwa na hela yako ambayo ukitaka kufanya kitu hausubiri mpaka nimwambie Modo, hebu
Sana.
Ndio.
naomba kitu fulani, nikafanya kitu fulani.
Sana. Hata hela ya baba na mama hainogi.
Kuna kipindi mimi wakati niko mtaani nilikuwa jamani, yani mpaka hela ya mafuta nimwombe baba, yeye Mungu nijalie mimi jamani nipate uwezo wa kununua hata pochi ya ninayoipenda tu kwa hela yangu.
Ndio.
Mungu ni nani?
Imagine. Yeah, mtu si nyau.
Mtu si nyau.
Wewe unaamini, unaelewa nini mtu akikwambia kujitegemea?
Mimi mtu akiniambia katika neno la kujitegemea, namaanisha kwamba ni kile kitendo cha mtu binafsi kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi hasa katika pande ya kifedha, pia katika maeneo ya maamuzi yake binafsi, na pia hata katika unapotaka labda kujaribu katika nyanja za kuwekeza, na pia katika upande wote katika jamii. So ukiweza kuwa na fedha yako binafsi, ukiweza kuwa na kufanya maamuzi yako binafsi bila mtu kukuinterrupt, kukusumbua, hiyo ni level kubwa sana, hasa sisi kwa wanachuo. Ujue nikiweza kuwa na kiasi changu cha fedha ambacho najua sio kikubwa, ila kinaingia kila siku, ninao uwezo sasa hivi wa kusema kuna kama una simu nilikuwa naipiga na stop, sasa hivi sipigi tena simu.
Okay.
Naambia kwa mzee, mbona siku hizi apotea, mbona siku hizi apigi, ila anajua sasa, basi dogo ameanza kujitegemea. Ni mzazi anasema, au sasa hivi anapiga issue gani? Mbona siku hizi ameacha kudemand kwangu labda issue fulani. Ile ni mzazi anajua sababu mwanangu ameanza kujitegemea mwenyewe.
Kujitegemea.
Ila wewe, yani wewe mwenyewe, yani kama wewe yani.
Una uwezo wa kuvusha. Unaja sasa una simu moja tu.
Yaani hapo kwenye kuvusha sijaelewa.
Kuvusha utachelewa sana.
Okay.
Wewe unaturudisha nyuma, utarudisha mwaka wa nyuma.
Sawa, tukirudi kwenye mada, mimi binafsi naona kujitegemea yani Yani nzuri zaidi mtu akapata experience. Na hata kama unafundishwa mtu hawezi kukwambia hapa na kufundisha kujitegemea. Kwa sababu akikwambia pia hata hutomuelewa.
Oh yeah.
Kwamba umuite mtoto wako saizi hapa mzazi umwambie bwana tunakubaliana kabisa mimi sasa hivi nakufundisha kujitegemea. Kwa hiyo kuna vitu fulani utaanza kuvifanya mwenyewe. Hawezi kukuelewa. Wewe mpeleke nginja nginja tu kwenye hizo njia ambazo unaona wewe kichwani, hapa mwanangu namfundisha kujitegemea, hapa huyu ndugu yangu namfundisha kujitegemea.
Oh yeah.
Lakini ukimwambia kuna namna hamwezi kuelewana. Ile experience atakayoipata kwenye hizo nginja nginja hizo ndo hapo atakapojifunza kujitegemea.
Wewe unahisi vipi? Inajengwa hiyo au unajifunza mwenyewe?
Kwa upande wangu kwa kweli naona ni vitu vile ambavyo vinategemeana, ila kwa upande mkubwa sana kujitegemea kuna ni maandalizi ambayo mtu anaandaliwa.
Oh yeah.
Aidha inaweza ikawa ni wazazi wake au walezi wake au katika jamii yake iliyomzunguka kwenye kujitegemea.
Oh yeah.
Ehe, sasa inakuwa vipi kwa upande, yani hao ambao wanakufundisha kwenye kujitegemea, wanaokuandaa wanakuwa ni watu wa kwanza kuandae wewe, wakishakuandalia mazingira alafu na wewe unaongezea, unapigilia msumari pale panapo
Oh
Ndio.
itika.
yeah, oh yeah.
Ndio.
Mi kwa upande mi binafsi I can say kwa sababu mimi nitazungumza kwa upande wangu mimi, kwa experience yangu ya maisha. Mimi sijaandaliwa na mtu kujitegemea. Hata wazazi wangu wenyewe hawajaniandaa.
Kwa walikuwa wanakupa kila kitu.
Mimi nimesoma nimekuwa mazingira ambayo mimi nimekuja kupika kusonga ugali. Niko sijui chuo mwaka wa pili. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nimeanza kujifunza baada ya kuwa huru kutoka kwa wazazi ile nyumbani.
Okay. Ah, okay.
Ameanza kukaa mwenyewe. Ndio nikaanza kumbe inabidi ujipikie, kumbe inabidi ujitafutie hichi, kumbe inabidi ufanye biashara ili upate hichi, sijui unaelewa. Kwa hiyo inaweza sio kwa wote, ila kuna baadhi ya watu ambao kama design sisi hapa, wengine kujitegemea tumejifunza. Umeona? Yaani tumejifunza kujitegemea, tumeanza kujipikia wenyewe. Mimi sija kufundishwa kupika.
Ndio.
Sija kufundishwa. Nilikuwa naamini kama wewe pisi ndio utakuja upike. Yaani why should I bother?
Mimi usipike na
Kumbe kuna hatua inafika inabidi wewe mwanaume ujipikie mwenyewe. Pisi yako mshazingua wewe ujipikie mwenyewe hata kama umeoa. Sio kuna muda inabidi ufanye maamuzi wewe mwenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote. Kuna muda inabidi uende sehemu bila kumwambia mtu yoyote, yaani unajiamulia wewe mwenyewe, unajitegemea wewe mwenyewe. So wapo watu ambao wamejifunza na kuna watu ambao wanaandaliwa mazingira ya kujitegemea. Kwa mfano, kutana na Wachaga wengi sana wakiwa kwa biashara zao hapa mjini. Nakuta father yuko pale, yuko na katoto kake darasa la pili, kako dukani hakauzi chochote, kanaangalia tu mazingira yanavyo. Pale mzazi anamfundisha, wewe kuna siku itabidi wewe ndio usimame kama mkuu ufanye biashara zako mwenyewe. Mazingira kama haya yanamuandaa mtu kujitegemea mwenyewe.
Mtu kujitegemea, yes.
Lakini kuna ambao sasa hawaandaliwi, mazingira tu ya mtaani yanawaandaa. Unakuta labda wazazi walitengana, au mzazi mmoja alifariki, au kuna namna tu imetokea wazazi hawana uwezo.
Ndio.
So mtoto ana miaka 7 lakini inabidi aingie street akatafute hela, akauze makopo, afanye chochote mradi alete hela wadogo zake pamoja na mama na nini.
Nyumbani.
So waga ina play kwenye pati zote. What do you think kwa upande wako?
Katika upande wangu mimi naweza kusema kujitegemea nina maisha ndio yanatufunza.
Oh yeah.
Kwa sababu mimi katika upande wangu mimi sio kwamba ni labda natokea ni maisha magumu sana. Hapana. Ila sio siri, mimi mzazi wangu yani haongei kwanza, haongei. Yani hawezi kuambia eti kitu fulani unajua maisha yakoje mbeleni.
Okay.
Nini ila wewe mwenyewe tutatasanuka. Hii sio ile iko sahihi.
Yeah.
Yaani unajua siku hizi unajua sisi watoto wa 2000 kidogo yani Gen Z kutambua yani sisi kuambiwa mzazi kutufungulia kuta wazazi wetu sana anafunguka mbele yako.
Gen Z.
Anakuchana mwanangu, wewe unazingua miaka unazingua. Hapa siku hivi ni wachache, mimi sio Mungu. So mimi na marafiki zangu pia nimebahatika labda kutembea tembea kwa wazazi kwa wengine. Ukuta mzazi mwanao unajua mimi mwenyewe hapa ingekuwa babangu hapa, ni nishapigwa hapa.
Yeah. Of course.
Ila mzazi mwanangu hapana, upo sahihi. Yani mama anateka pale anatetea, ila baadaye si ndo anakumrekebisha, haijulikani. Sasa kwa maisha yale mtoto akishalelewa vile nyumbani, ukimleta huku kitaa, akikutana labda na jamii inayomzunguka, hawezi yani kujitegemea kwake itakuwa ngumu sana.
Hivi unajua kuna kitu nilikaa siku moja nikafikiria. We might be the last generation kuwa na wazazi ambao ni wazuri. We might be the last generation. Yaani watu ambao Watoto ambao wamezaliwa kuanzia mwaka 2010 kupanda juu, they might be the last generation ya kuwa na wazazi ambao wanakuambia acha, fanya, usiende, nenda.
Mm. Mhm. Mm.
And yeah.
Lakini this is according to my research, sio ya wote jamani. Lakini watoto ambao wamezaliwa miaka baada ya hapo, yani watoto ambao wako below 27, 25, tuseme tu below 25 au below 20 tuseme, to be sure, tuseme below 20.
Mm. Vizazi vya Gen Z. Mm.
Yeah, trend.
Naweza yani kuanzia 20 kupanda juu might be the last generation ya kuwa na
Wale wa mama 2005, baba 2001.
Yeah.
2001. Hao bana hao.
Mtiti utakuwa mkubwa.
Yani sisi naweza kuwa sisi ndo kizazi cha mwisho kuwa na wazazi ambao wanakukanya. Wengine sasa wewe unaenda klabu, mama naye anaenda klabu.
Anakupokea. Baba.
Twende we nisubirie nibebe nanili spray yangu usiniache.
Subiri.
Wanasubiri. So inaelekea hivi.
Hapo kipengele sasa.
Changamoto.
Unahisi sasa, mnahisi kipi inatakiwa kufanyika sasa? Wazazi they should prepare environment kwa ajili ya watoto wao kujitegemea, au mazingira ndio inabidi yenyewe mfumo uchagulie namna ya kujitegemea?
Kwa upande wangu kwa kweli mimi bado nitasimama pale pale kwamba mzazi anahitajika na ni lazima, kuna ulazima wa kumwandaa mtoto wake kwa ajili ya kujitegemea.
Mm. Mm. Kabisa.
Yaani kuna ulazima kabisa.
Mimi naungana na wewe.
Umeona? Kwa sababu hata kuna msemo ule wanasema asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu.
Atafunzwa na ulimwengu.
Huo ni msemo ambao una maana makubwa sana, yani na ni mapana kabisa.
Sasa ulimwengu unafunza vibaya.
Tulikuwa tunaimba huko kama nyimbo, lakini sasa hivi ambao mtu anajitegemea au tayari wazazi wake maybe wameshaondoka, kidogo anaweza akakupata maana.
Oh, yeah.
Ushanipata. Kwa hiyo mimi naona kabla ya mazingira hayajatufunza, kwa kweli wazazi wawe ni watupe kipaumbele au wapawe kipaumbele kuandaa kwa ajili ya kujitegemea.
Kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hapo hapo kwenye funzo. Kwenye funzo hapo.
Mhm.
Dunia imekufunza kitu gani mpaka leo?
Ulimwengu.
Mungu amekufunza nini sasa hivi?
Binafsi siwezi nikamkufuru Mwenyezi Mungu. Mimi hakuna ulimwengu kitu ambacho najutia kwa sababu kweli akipo mimi.
Wewe. Je, kufunzwa na ulimwengu?
Kwani ulimwengu mpaka umefunza vitu vibaya?
Yaani kitu mimi naona kwa kweli kwangu inakuwa negative.
Je, hujai kumkopesha rafiki ukashindwa kumdai na hajakulipa mpaka leo ukasema nimejifunza hapa simkopeshi tena?
Yaani ile we hapana kwa kweli.
Je, kupigwa tukio one day before paper? Nishapigwa tukio one day before. Ilikuwa few days before paper.
Unapigwa lakini
Tena paper la mase.
Yaani mimi ulimwengu umenifunza vitu vingi.
hiyo ukiangalia, yani unaona hilo swali ukiwauliza labda watu wengi asilimia kubwa mimi nahisi wamefunzwa labda kwenye mahusiano.
Ndio ulimwengu wenyewe huo.
Yaani unafunzwa kwenye mahusiano labda wa huko.
Ndio ulimwengu wenyewe. Kwani wewe mahusiano hajakufunza chochote?
Lakini hapana, hajanifunza. Mimi nakataa sasa.
Oya.
Naijua hiyo.
Najua hiyo. Chamba Takeaway pia inahusika time kama hii hapa.
Aha.
Pamoja na chapa maneno kutoka kwenye social media zetu. Ni time ya kusoma comment kutoka Facebook, Instagram pamoja na X.
Aha. Mhm.
Wanasema nini machali zetu kutoka huko kwenye social media kwenye chapa maneno? Pia na Chamba Takeaway pia itahusika. Sasa bwana, mida ya ubwabwa.
Mhm. Ndio.
Vijana. Fido Filter anasema vijana tupunguze ujuaji unyama. Niyonkuru, vijana wengi wanaogopa kulima. Tumefikaje huko ghafla? Sawa. Nicholas anasema vijana wengi hawakopesheki mikopo. Okay. Okay. Inaweza ikawa kweli ni issue.
Mpaka tuwaimbie nyimbo.
Sawa. Mpaka tuwaimbie nyimbo. Chapa Takeaway pia inabidi usike sehemu kama hii hapa. Ili kijana uweze kujitegemea, anza kidogo, usisubiri mtaji mkubwa, kuwa na nidhamu na malengo. Pia tambua una kipaji gani au una uwezo gani.
Gani? Lakini pia Modoo, kabla muda haujatutupa mkono, kuna washikaji zetu wamezaliwa leo.
Oh yeah.
Mhm. Sio washikaji zetu, mshikaji wetu.
Sasa kabla mwenetu hajazaliwa huyo, tumsubirie kwanza, asizaliwe kwanza.
Aha. Ah, basi amerudi.
Rudi kwanza. Haya, so tunakukumbusha kwamba kijana, sasa anza sasa kuipambania kesho yako kuanzia right now.
Aha. Yes.
Hakuna mtu ambaye atakuja kufanya kwa ajili yako.
Aha. Yako, watu saizi hawajali.
Let's go for short break. Tukirudi kuna mshikaji wetu atazaliwa sasa.
Atatoka.
Push.
Oh!
Mjinga kweli.